Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari ya asubuhi. Naomba niwakaribishe tena katika ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo. Tunaendelea na mikutano yetu kati ya taasisi na nyinyi waandishi wa habari. Mikutano hii ina lengo la kuwaeleza Watanzania kupitia kwenu nini serikali inafanya kwa maendeleo yao. Sasa leo ni zamu ya wenzetu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao, kwa kifupi wanajulikana kama eGA. Tuko na Mhandisi Benedct Ndomba, yeye ndiye mkurugenzi mkuu wa eGA, ameambatana na maafisa waandamizi wamekuja kwa lengo la kutueleza nini serikali yao inafanya. Nimkaribishe msemaji mkuu wa serikali ili atoe maneno ya utangulizi na baadaye tutamkaribisha mtendaji mkuu wa eGA ili kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vyenu. Karibu mkurugenzi.
Habari za asubuhi ndugu zangu. Habari za tangu jana. Mko sawa? Mko sawa? Sawa. Tuko na mamlaka ya serikali mtandao tunaita e-government au eGA. Wanakuja leo kutuambia kuhusu nini serikali tumefanya katika kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi. Wote mtakuwa huduma nyingi serikalini tunazipata kupitia mtandao, si ndio hivyo? Na serikali inafanya hivi kwa sababu tunataka kurahisisha upatikanaji wa huduma, tunataka tuokoe muda wa Watanzania, lakini pia tunataka tuondoe makosa ambayo yalikuwa yanatokana na utoaji huduma kwa kutumia makaratasi au njia za zamani za mawasiliano. Kwa hiyo serikali kwa nia njema kabisa iliamua kuja na mamlaka hii ama kwenda kwenye utaratibu huu wa kuendesha shughuli zake kimtandao ili kurahisisha utoaji wa huduma, kuwaokolea Watanzania muda, lakini kuongeza ufanisi kwenye kazi na mengine mengi ambayo mkurugenzi mkuu atakuja kuyasema. Kwa hivyo mkurugenzi mkuu, mimi sina mengi ya kusema, na mimi nakaa pale nitakuwa nasikiliza nione tumeupiga kiasi gani tangu tumeanzisha eGA mpaka sasa, na Watanzania wajue kama kuna watu walikuwa hawafahamu, kwa sababu leo bado unakuta wakati mwingine kuna baadhi ya Watanzania wenzetu anataka kwenda mpaka ofisi ya TANESCO akanunua umeme. Siku hizi umeme tunanunua kwa simu tu. Lakini huduma nyingine nyingi tu, ajira, nini, yako mengi atakuja kusema mkurugenzi mkuu. Kila kitu kimerahisishwa. Popote ulipo unaweza kupata huduma za serikali. Hiyo ndio dhamira yetu serikalini na tunaendelea kufanya hivyo kupitia eGA. Kwa mkurugenzi mkuu, karibu sana ndugu yangu Ndomba, karibu uzungumze na waandishi wa habari.
Jamani, habari za asubuhi. Naitwa Benedct Ndomba, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Mamlaka ya Serikali Mtandao hadi Januari 2023. Ndugu wanahabari, Serikali Mtandao ni matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika utendaji kazi wa taasisi za umma na utoaji wa huduma kwa wananchi. Lengo la Serikali Mtandao ni kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika taasisi za umma pamoja na kuboresha utoaji wa huduma kwa umma ili huduma hizo zipatikane kwa urahisi, haraka na kwa gharama nafuu kupitia TEHAMA. Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Serikali Mtandao au eGA ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019 ikiwa na majukumu ya kuratibu, Kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kusimamia uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao katika taasisi za umma. Hivyo basi, Mamlaka ya Serikali Mtandao ndiyo yenye dhamana ya kusimamia serikali mtandao nchini. Ndugu wanahabari, mamlaka imekuwa ikitekeleza jitihada mbalimbali za serikali mtandao katika taasisi za umma tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012. Awali taasisi hii ilijulikana kama Wakala ya Serikali Mtandao, na baada ya kutungwa kwa sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019 ilipewa hadhi ya mamlaka. Ndugu wanahabari, mamlaka imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia misingi yake mikuu sita ambayo ni uadilifu, ubunifu, kuthamini wateja, kufanya kazi kwa pamoja, ushirikiano na weledi. Utekelezaji wa majukumu ya mamlaka ni kama ifuatavyo. Imegawanywa kwenye maeneo manane. La kwanza, kusimamia utekelezaji na uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango, taratibu na miongozo ya serikali mtandao kwa kutengeneza miongozo na viwango vya serikali mtandao ambavyo vinapatikana kwenye tovuti ya mamlaka na kufuatilia utekelezaji wake. Eneo la pili ni kupitia na kupitisha miradi ya TEHAMA ya taasisi za umma. Katika kipindi hiki miradi 340 imepitishwa na imepitiwa na kupitishwa. Eneo la tatu ni kuzijengea uwezo taasisi za umma kutekeleza jitihada za serikali mtandao. Taasisi mbalimbali za umma zimewezeshwa kutekeleza jitihada za serikali mtandao kwa kutoa mafunzo mbalimbali kama vile usimamizi wa mtandao wa mawasiliano wa serikali kwa taasisi 240, kutoa mafunzo ya mfumo wa barua pepe kwa taasisi 611, kutoa mafunzo ya usimamizi wa tovuti kwa taasisi 492 na mafunzo mengine mbalimbali yanayoendana na matumizi ya serikali mtandao. Eneo la nne ni kushirikiana na wadau wa utekelezaji wa serikali mtandao. Mamlaka inashirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, zikiwemo taasisi za elimu ya juu na utafiti, sekta binafsi, pamoja na kuandaa vikao vya mwaka vya serikali mtandao ili kuwakutanisha wadau mbalimbali, ambapo katika kikao cha kazi kilichofanyika Februari mwaka huu, jumla ya washiriki 1624 walihudhuria, ambao ni wakuu wa taasisi za umma kutoka kwenye makampuni binafsi, wataalamu wa TEHAMA na watumiaji wa TEHAMA katika taasisi za umma. Aidha, mamlaka inashirikiana na Wakala ya Serikali Mtandao Zanzibar kwa lengo la kuhakikisha serikali mtandao inaimarika kote bara na visiwani. Kupitia ushirikiano huu, mifumo kadhaa imeboreshwa na inatumiwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mifumo hii ni pamoja na mfumo wa barua pepe wa serikalini, mfumo wa masijala, mfumo wa malipo Zanzibar, Zanmalipo, mfumo wa ajira Zani Ajira, e-wawakilishi na mfumo wa ankara za maji, Maji IS, kwa ajili ya mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA. Pia mamlaka inashirikiana na Wakala ya Serikali Mtandao Zanzibar katika utoaji wa huduma ya miundombinu ya serikali mtandao. Eneo la tano ni kutoa ushauri wa kiufundi kwa taasisi za umma katika utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao na matumizi sahihi na salama ya huduma za serikali mtandao. Eneo la sita ni kukagua, kupitia, kutathmini na kushauri kuhusu hali ya usalama wa mifumo na miundombinu ya TEHAMA ya serikali na taasisi za umma, ambapo mamlaka inafanya tathmini mbalimbali za usalama wa mifumo na miundombinu ya TEHAMA. Imetambua matishio ya kiusalama mitandaoni na kuainisha hatua za kuchukua ili kukabiliana nayo. Imeandaa ripoti za usalama wa mifumo ya TEHAMA ya taasisi za umma na kuifuatia utekelezaji wake. Imetoa mafunzo mbalimbali kwa taasisi za umma kuhusu usalama wa mitandao na imeandaa na kutoa miongozo ya kiufundi ya usalama wa mifumo ya TEHAMA. Pia tunafuatilia kuona kwamba miongozo hiyo inatekelezwa na taasisi husika.
Eneo la saba ni kufanya shughuli za utafiti, ubunifu na kutoa mafunzo ya huduma za serikali mtandao. Mamlaka inaratibu tafiti mbalimbali za maendeleo ya jitihada za serikali mtandao na kubuni mifumo inayoendana na mahitaji yetu na itakayosaidia kuboresha utendaji kazi katika taasisi za umma na utoaji wa huduma kwa umma, pamoja na kujengea uwezo na kukuza vipaji vya vijana wa Kitanzania katika eneo la serikali mtandao. Eneo la nane ambalo litakuwa refu kidogo ni kujenga mifumo na miundombinu shirikishi ya kisekta na ya kitaasisi kwa ajili ya kuboresha utoaji huduma kwa wananchi. Ndugu wanahabari, mamlaka imeendelea kusanifu, kujenga na kusimamia uendeshaji wa mifumo tumizi inayotumiwa katika taasisi za umma kwa pamoja kwa ajili ya kutolea huduma kwa wananchi. Baadhi ya mifumo hiyo ni pamoja na sehemu ya kwanza nitaelezea ile mifumo shirikishi ya pamoja ambayo taasisi za umma zinatumia pamoja, na eneo la pili ni ile mifumo ya kitaasisi ambayo pia inatoa huduma mpaka wananchi. Kwa kwenye eneo la kwanza ya mifumo shirikishi ambazo taasisi mbalimbali za umma zinatumia kwa pamoja ni pamoja na mfumo wa barua pepe serikalini au government mailing system. Mfumo huu unaziwezesha taasisi za umma kuwasiliana na kubadilishana taarifa kwa usalama, haraka na kwa gharama nafuu, ambapo jumla ya taasisi 616 zinatumia mfumo huu. Mfumo wa ofisi mtandao au e-office, jumla ya taasisi 200 zinatumia mfumo huu. Aidha, mfumo wa e-office mbali na kurahisisha utendaji kazi katika taasisi za umma, pia umesaidia kupunguza matumizi ya karatasi na kwa upande mwingine umesaidia kutunza mazingira na kuokoa fedha za serikali. Mfumo mwingine shirikishi ni mfumo wa utoaji huduma za serikali kwa njia ya simu za mkononi au tunaita mGov. Mfumo wa mGov umeunganishwa na watoa huduma wote wa simu za mkononi nchini Tanzania. Kwa hiyo hapa kuna ushirikiano na sekta binafsi wa moja kwa moja. Hadi sasa taasisi zaidi ya 275 zimeunganishwa na zinatoa huduma kwa wananchi kupitia simu za mkononi. Baadhi ya huduma hizo ni pamoja na jumbe fupi, yani SMS za ununuzi wa luku, SMS za malipo serikalini zile za GPG, ankara za maji, malipo ya ardhi na notification nyingine zinazotoka serikalini. Mfumo mwingine shirikishi ni mfumo wa kubadilishanaji taarifa serikalini au Government Enterprise Service Bus. Mfumo huu unawezesha mifumo mbalimbali ya serikali kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Taasisi zaidi ya 50 zimeshaunganishwa na zimewezeshwa mifumo ya kubadilishana taarifa. Nitoe wito kwa taasisi za umma ambazo hazijaunganishwa au hazijaunga mifumo yake katika mfumo huu kuunganisha ili ziweze kubadilishana taarifa na taasisi nyingine pale inapohitajika. Mfumo huu uko tayari na umeshaanza kufanya kazi, na ile mifumo taasisi zile kubwa ambazo watu wengi wanahitaji taarifa zao tayari wameshaunganishwa, ikiwa na maana kama BRELA, NIDA, mfumo wa payroll ya serikali, NECTA, wote wako tayari. Mfumo mwingine ni mfumo wa e-mikutano. Mfumo huu unaziwezesha taasisi za umma kufanya vikao na mikutano kwa njia ya mtandao, na hadi kufikia Januari 2023 taasisi 192 zimekuwa zinatumia mfumo huu kuendesha mikutano yake mbalimbali. Ndugu wanahabari, mamlaka kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za umma imefanikiwa kutengeneza mifumo mbalimbali ya kisekta inayotumika katika taasisi hizo na kutoa huduma kwa wananchi. Baadhi ya mifumo hiyo ni pamoja na: kwanza, mfumo wa ukusanyaji wa malipo ya serikali kielektroniki GPG. Huu umetengenezwa na mamlaka kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango. Mfumo huu unaimarisha uwazi na udhibiti katika ukusanyaji mapato ya serikali. Kupitia mfumo huu, serikali inao uwezo wa kufahamu mapato yanayoingia kila siku. Mpaka sasa kuna taasisi na vituo vya kutolea huduma 948 ambavyo tayari vimeshajiunga na mfumo huu. Mfumo mwingine wa kitaasisi ni mfumo wa pamoja wa utoaji ankara kwa mamlaka za maji nchini, Maji IS. Mfumo huu umetengenezwa na mamlaka kwa kushirikiana na Wizara ya Maji. Mfumo huu unarahisisha uendeshaji na usimamizi wa shughuli za mamlaka za maji Na bodi za maji za mabonde nchini Tanzania. Mamlaka za maji 94 zimeunganishwa kwenye mfumo na matumizi yanaendelea. Mfumo mwingine ni mfumo pamoja wa uondoshaji wa shehena maeneo ya forodha, Tanzania Electronic Single Window System. Umetengenezwa na mamlaka kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA